RJ, it's your boy DR7. Daudi Kilondo jina la kwenye ID. Nite talented boy. Bwana, hii ni exclusive interview and this time around nipo na Bwana Misosi. Brother, mambo vipi?
Saluti sana, Mungu mwema.
Kwema?
Kwema kabisa.
Bwana, hiyo slogan ya Mungu mwema kitambo sana mzee, mpaka leo bado unayo.
Sauti ya ghetto, sauti ya mtaa, Mungu yuko busy.
Bwana, noma sana. Brother, umekuwa kimya sana kwenye game kwa muda mrefu and this time around umekuja na ngoma kali featuring Beka Flavour. Ukimya wako ulikuwa unasababishwa na nini?
Kuna mambo mengi katikati, mbali na talanta ya Mwenyezi Mungu pia kama Mheshimiwa JPM rais wetu alivyosema hapa, kazi tu. Kwa hiyo tunapambana kinyanja nyingine. Mguu wa pili ni mtu ambaye nimejiajiri pia. Napambana na mambo mengi kitaaluma, by professional mimi ni electrician, mtaalamu wa masuala ya umeme. Hata Global umeme ukizingua huwa hapa fresh.
Au sio?
Mnanipa tenda mimi nabutua tu, ndo mipango yangu. Yaani hivyo yani. Si unajua kujiajiri kiufupi, mbali na muziki ya tunapambana pia side B.
Oh yeah. Umekaa kimya sana kwenye game na still watu walikuwa wanaendelea. Kuna wakongwe ambao walikuwa wanafanya nao kipindi hicho, wengine sasa hivi wamepotea, lakini wengine bado wanaendelea kukaza buti, wanaendelea wanakupambana na kizazi kipya. Wewe ukimya wako umesema ulikuwa unafanya mission nyingine hizo sio, lakini game umelionaje kwa kipindi hicho ambacho umekaa kimya? Game umelionaje?
Game linasonga, liko vizuri kiukweli. Ni kuna changamoto hazikosekani kwenye jambo lote ambalo linakuwa. Lakini game linapoelekea sio kubaya, kwa sababu hata baadhi unasikia nchi za wenzetu wengine wanasema bana, hatupigi muziki wao sasa hivi tunapiga muziki wetu. Hayo kwetu ni maendeleo. Umenielewa? Kwa sababu tunaenda vizuri kiukweli. That's why ndio maana kipindi cha zamani hata makampuni yalikuwa yanashindwa kutia pesa na nini. Sasa hivi endorsement za kutosha, watu wanakuwa maambasada wa mambo mengi mengi. Kwa hiyo muziki umekua. Kiufupi mimi naweza kusema muziki unakuwa, ila tu wasanii tusibweteke, tuongeze ubunifu. Yeah.
Kwenye ngoma yako hii bwana umezungumzia vitu vingi sana. Ni nini hasa kimekupelekea wewe kuzungumza vile vitu ambavyo umezungumza mle ndani?
Ni fasihi tu, unajua muziki uko kiupana sana brother. Na inawezekana nikafanya hivi mimi na mwingine ukampa topic ile akafanya kitu kingine. Lakini mwisho wa siku tukakutana wote, message yetu ni moja. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawakilisha tu kwamba kitaa watu wengine wasipomsikia, mfano wengi hawajamsikia Bwana Misosi, kwa huko mtaani kuna mazogo. Hata nyumbani Tanga huko. Tanga pia kulikuwa na mazogo mpaka media house za nyumbani Tanga. Maswali ni mengi, Bwana Misosi vipi, mbona kimya? Naambia msijali, collab inakuja. Wengine wananiuliza au ndio vile umechina? Naambia hapana. Baada ya plan B nakuja. Wengine wananiambia au kwenye game upewi namba? Naambia nipo benchi najipanga. Naambia si unasikia wanavyogombea Usimba? Waambie nakuja Bedui la Yanga.
Oh yeah. Bro, kuna wasanii wengi sana ambao sasa hivi wanafanya vizuri. Unawazungumziaje ama ni msanii yupi ambaye wewe unaona anafanya vizuri zaidi kuliko wengine kwa sasa kwenye game?
Nitakuwa mchoyo, lakini mimi naona wasanii vijana wengi wanafanya vizuri na wengine upcoming kabisa wanakuja wanachipukia. Kikubwa mimi nachoona sanaa kidogo ni kama inakuwa, lakini kama imestaki fulani, kwa sababu tunahitaji kuona watu wengi sana wakifanya pia vizuri sana, na sio kufanya ndani tu na kiujumla kimataifa. Lakini tunaona bado kuna baadhi ya watu wawili watatu ndio labda wanaweza kuwa wanafanya vizuri, lakini mimi kama mimi naomba Mungu zaidi watu wafungue, wapeane channel, watu waonyeshane njia, tusogeze mziki wetu pazuri, ila tulipo ni pazuri kabisa. Yeah.
Bana, this time around watu kabla hawajaachia nyimbo kuna vitu fulani fulani hivi wanavitengeneza. Nazungumzia kiki bro. Wewe unalizungumziaje muziki wa sasa hivi hauendi bila kiki? Wewe unalionaje?
Mimi naheshimu sana kila mtu anachokifanya, kila mmoja anakifanya. Wasanii wote tunafanya vizuri Tanzania. Kikubwa ni tuheshimiane tu na tupendane pia. Au sio? Kama maandiko makubwa wanakuambia amri kuu upendo, sio? Lakini mwisho wa siku mimi siamini sana kwenye kiki kwangu mimi. Yeah, huu ni upeo wangu tu, lakini mwingine anaweza kaamini zaidi kwenye kiki. Mimi naamini zaidi kwenye mziki mzuri na kutengenezea misingi uwafikie walengwa wako. That's why ndio maana Global nipo hapa na nashukuru kupata nafasi kwa sababu pia natangaza ngoma yangu mpya Bwana Misosi featuring Beka Flavour, ngoma yangu Mazogo chini ya producer Awesome, bonge la video director Eddie Kapasua pale. Mashabiki tu wapokee. Beka Flavour pia kafanya vizuri sana mle ndani. Kwa hiyo kikubwa ni hicho. Kama hapa nipo, naamini kabisa watu wote wanaompenda Bwana Misosi watasupport muziki. Hiyo ndio kubwa kuliko hata kiki. Kwa sababu kiki, yani mtu maana kiki unajua ni unaweza, yani mtu sasa anaamka asubuhi alafu anasikia jambo la Shtua au la kuaibisha sana hadi watu wanashika midomo. Hiyo ndio kiki. Sasa mimi hiyo siwezi kufanya hivyo. Na ni kutokana na mazingira ambayo mimi nimejiwekea mwenyewe na siongelei mwingine. Ila kama unafanya na inakusaidia, you have to do it. Lakini mimi siwezi kufanya. Mimi nafanya muziki mzuri na mashabiki naomba mnipokee bila kiki, au sio?
I'm sure wamekupokea vilivyo, sio bro?
Yeah.
Last weekend kuna show moja ulipiga pale Maishani, Maisha Club, ilikuwa ni show ya Kings Music na ulikuwepo pale kwa support wadogo zako, sio? Uliperform katika ngoma moja ya ngoma ambazo uliperform ilikuwa ni ngoma ya Mabinti wa Kitanga. Na beat ilipokuwa inaishia kule mwishoni bro, nilisikia ulipita na mistari ya ngoma ya Harmonize Never Never. Ilikuwa kwa sababu zipi hasa mpaka ukapita? Ni kwamba ulikubali ngoma ama ilikuwaje?
Sipendi sana kuliongelea hilo kwa sababu nishaliongelea sana. Media nyingi zimeniuliza vipi vipi. Okay, kiufupi ni kwamba nimembariki HARMONIZE beat ya Mabinti wa Kitanga, wamechukua feeling na producer Bonga wamefanya kitu, na wasanii tuko wangapi Tanzania? Tuko wengi, kwa nini aliniona mimi? Kwa hiyo mimi nimependa alichokifanya na nimembariki. Kwa hiyo end of the day nitaka niwaonyeshe tu kwamba huu muziki ni mpana sana. Leo Mabinti wa Kitanga, kesho mmesikia Never Give Up, kesho kutwa mtasikia tena ngoma nyingine. Yeah, kwa hiyo
Okay, ni before hawajafanya ile ngoma walikucheki before hawajafanya ama ilikuwaje? Ni kutoa wamefanya then afu ndio umekutia kwamba tayari ngoma ishatoka tena ukakisikia kitu kama hicho?
hapana, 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 hapana. Kila kitu brother, tumekuwa na maisha yamebadilika sana. Kila kitu kinaenda yani strict hivi, kila kitu kinaenda professional. Tulienda sawa kabisa na nimetoa baraka zote kwa sababu mtu anayekuheshimu na wewe unamheshimu, ujue brother, heshima ndio kila kitu, na wao wamefuata kila protocol zilizokuwa zinatakiwa. Tumewabariki Bwana Misosi na Tanga nzima imebariki, na ngoma si unaona inaenda vizuri kama mazogo tu iliyotoka dude la Bwana Misosi na Beka Fleva ile ile tu.
Okay. Una kipi cha kuambia fans wako na ni lini wategemee ngoma nyingine? Kwa sababu sasa hivi watu wasanii wanatoa ngoma back to back. Lini watarajie tena kazi nyingine ama ndo vile utakaa kimya kwa muda mrefu then utakuja na ngoma nyingine ama inakuwaje mzee?
Kwanza mashabiki wangu na washukuru sana. Kwanza asante Mungu, namshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo anazidi kunipa uhai na pumzi kufanya mambo kama haya. Nashukuru pia Global Media House Tanzania, platform zote za digitali kiujumla, na mashabiki bado wananisupport zaidi ya miaka kadhaa kwenye game na bado hajai kunitupa. Mimi nachowaomba tu waendelee kusupport mziki wowote wa Tanzania ulio mzuri, na media zote za Tanzania zisupport mziki wa Tanzania zaidi. Mimi naamini tukipenda vya kwetu kama rais wetu anavyosema, au sio bana? Amani, kwa sababu amani ipo, kwa nini tusifanye vizuri? Na naomba mashabiki wote waweze kusogea pamoja karibu na mimi, kwa sababu nipo kwenye mitandao ya kijamii. Wakifungua Facebook wakiandika Bwana Misosi TZ watanipata. Wakija Instagram wakiandika tu Bwana Misosi _TZ watanipata. Wakija YouTube kila kitu kipo. YouTube yangu iko active sana. Naomba mashabiki wote wa Bwana Misosi na Bongo Fleva wa subscribe channel yangu ya Bwana Misosi, wa like, wa comment, tuongee, tubadilishane mawazo. Content zangu kibao, kila kitu kitakuwa kinatupiwa mle YouTube. Kwa hiyo nawaahidi back to back. Naenda kidigitali kama media zinavyotaka na mziki unavyotaka kwa sasa. Hata nyie mmeswitch from analog to digital na mimi na switch pia. Yeah.
Bwana, ilikuwa ni exclusive interview na Bwana Misosi. Nite DR7 Daudi Kilondo jina la kwenye ID. Bwana, pita pita kwenye mitandao ya kijamii huko Instagram, Facebook, Twitter, andika Daudi Kila utanipata. Vile vile usisahau kuisearch Global TV Online kwenye Instagram ama Global Publisher. Until next time, bye bye.
Sio kizembe, shingo ya simba ichinjwi kwa nyembe. Usikae kiboya boya, au sio? Utakumbana na msala. Huna break, sina break pia. Mtoto wa juzi hunifuati hata kwa jeti na wewe kifeki, si feki pia. Sikufuati wewe unifuate mimi na 30 GB kichwa ina lodi. Hiti kibao maswali rodi. Misosi vipi mbona urekodi? Mtani kuna skendo umeshindwa kulipa kodi. Mtasubiri sana. Blessing long time kama leo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa Promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.